Mbona sikuelewi? Sikufahamu, naona tu unakuja unanishikashika mkono unanivuta unanipeleka wapi?
Kijana, hutakiwi kabisa kuwa mkali kwangu, kwa sababu hapa ulipo sio sehemu salama, na mimi pekee ndo ninayejua mazingira ya hapa. Ujio wangu hapa ni kwa sababu ya usalama wako. Sasa basi, ni vyema ukanisikiliza. Tokea nimekuona na yule binti pale, nilijua tu haupo katika mikono salama. Yule binti sio mtu mzuri kabisa. Narudia tena, yule binti sio mtu mzuri kabisa. Usalama wa maisha yako katika hichi kijiji cha Mtambala Mvinyo upo mikononi mwangu. Ukitaka usitaki, ambatana na mimi.
Shikamoo babu. Sisi huku salama kabisa. Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Kijiji cha pili? Aya, sawa babu. Acha niongee na mwenzangu, alafu nitakupa majibu. Aya, sawa. Asante. Aya.
Vipi? Amesemaje?
Inatakiwa twende kijiji cha pili. Kuna mtaalamu ambaye amenielekeza, inatakiwa twende tukaonane naye.
Mtambala Mvinyo?
Sijui kama ni Mtambala Mvinyo, ila kwa maelezo yake ni kijiji cha pili.
Mtambala Mvinyo.
Vipi, kwani unapajua?
Ndio. Na inavyosemekana huko ndo asili ya kwetu. Yaani uzao wangu unatokea huko.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Shedafa,
Hi. Wewe umelijuaje jina langu hali yako sijakwambia?
Hayo mengine tutaongea tukiwa nyumbani. Najua unachokiwaza, lakini hupaswi kuwaza hivyo ambavyo unawaza kwa sasa hivi. Unachotakiwa kujua, mimi ndiye msaada wako pekee. Yule msichana uliyekuwa naye hakuwa mtu mzuri kabisa kwako, na pengine ningekuacha mikononi mwake, sijui kama ungeliona giza la leo.
Na kuelewa unachokizungumza, na hata mimi nalithibitisha hilo, kwa sababu baada ya kufika kwa yule dada kuna mauzauza ambayo nilikuwa nayaona, naamini kabisa kweli yule atakuwa sio mtu mzuri. Ila nashukuru sana ndugu yangu kwa kuamua kunisaidia. We ni mtu mwema sana.
Mimi nafikiri sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa ndugu yangu.
Unajua, 99% ya watu wote katika hichi kijiji ni washirikina, wachawi wa kutupwa. Wamekuwa wakiendesha shughuli zao zote kwa imani za kishirikina, kuanzia watoto mpaka wazee. Ila mimi kama Emolo, mganga pekee na mtaalamu wa hichi kijiji cha Mtambala Mvinyo, ndo nimekuwa mtetezi wa haki za wanyonge na ambao hawana hatia wanaoingia kwenye hichi kijiji cha Mtambala Mvinyo kama wewe. Kwa hiyo upaswi kuwaza kabisa hicho ambacho nakifikiria sasa hivi. Unachotakiwa kujua, upo kwenye mikono salama. Mimi siwezi kukuzuru kabisa. Bila shaka natumai utakuwa umenielewa.
Mimi nimekuelewa na nakuhakikishia nitafata yale yote ambayo utanielekeza. Unajua mtaalamu, mimi nimeingia kwenye hiki kijiji.
Nimekwambia hayo mambo mengine tutaongea tukiwa nyumbani, sio hapa, sio mahala pake.
Sawa.
Tangulia tuondoke. Tangulia.
Karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Vipi? Cheupe vipi yupo?
Keshamchukua.
Kwani wewe Emolo anatuchukuliaje? Anaona anatuweza ama? Lakini Cheupe na wewe nilikwambia muda wote twende twende, umeng'ang'ania, sijui umejizungusha. Yaona sasa hivi sasa. Unafikiri utafanya nini hapa?
Mgeni wangu mgeni, karibu
Nuru, mbona kama mko sawa?
siri na giza.
Na mbona mnazungumza kwa lugha ya vitendo? Kuna nini kinaendelea?
Ni kweli Steno, sisi hatuko sawa, tuna matatizo. Siku ya leo mimi niliweza kumpokea mgeni hapa Mtambala Mvinyo na nikampeleka nyumbani kwa Cheupe kwa sababu nilijua hajakamilisha mahitaji yake. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi huyo mgeni hatujui yuko wapi.
Baada ya kumpokea mgeni, nilimhifadhi sehemu yangu ya machinjio. Nilikuwa nasubiri tu giza liingie ili nikakamilishe mahitaji yangu. Lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea hapa, tumetoka hiyo sehemu, mgeni hatujamkuta. Na nina uhakika 100% atakayekuwa anahusika na hili ni Emolo, kwa sababu alionyesha tamaa za kumhitaji yule mgeni toka mwanzo, aliyakuwa soa kwake.
Kwa hiyo nyinyi mmeamuaje sasa?
Sisi hapa tumeamua kwenda kwa kiongozi kwa sababu Emolo ameamua kutufanya sisi kama watoto wadogo. Yaani anatufanya kama sisi wafanyakazi wake wakati wote tuko level moja. Ni heri twende tukaripoti kwanza hili swala.
Sawa, ni wazo zuri. Mimi cha kuwashauri, nendeni kwa mkuu mkamfikishie hizi taarifa, na chochote kile ambacho mkuu atawaambia msisite kuja kuniambia.
Sawa, hakuna shida.
Kumbe kuna mgeni Mtambala Mvinyo, halafu sina taarifa. Huyu ni wangu.
Mgeni wangu, karibu kwenye Guantanamo ya Emolo. Mahali hapa hakuna 3 2 wala 4 5 anayeingia. Umenielewa?
Sawa, nashukuru mtaalamu wangu.
Unaweza kukaa hata pale kwenye ndoo.
Sawa, asante.
Mimi kwenye himaya yangu hakuna miko wala tamaduni zozote. Kuwa na amani. Nenda kakae.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Mabinti, mbona hai hai? Kuna shida gani?
Kiongozi, huko hata sio kwema tulipotoka. Kama tunaweza kuibiana wenyewe kwa wenyewe, ipo siku tutakuja kuchinjana. Sisi tumekuja hapa tuna mashtaka dhidi ya Emolo.
Hilo sio swala la kushangaa mkuu. Leo hii nilipokea mgeni kwa ajili ya kukamilisha mahitaji yangu, lakini mpaka dakika hii ninavyoongea simuoni, na nina uhakika 100% Emolo ndio atakuwa anahusika na hili.
Emolo.
Ni kweli kiongozi, maana mimi ndiye niliyempokea huyo mgeni na kumpeleka mpaka nyumbani kwa Cheupe. Lakini baada ya muda Emolo alinifuata na alikuwa anamhitaji huyo mgeni, na alifikia tu mpaka kunitishia mimi maisha. Kwa hiyo nina uhakika 100% huyo mgeni yupo nyumbani kwake.
Basi sawa. Nuru, naomba kaniletee Emolo. Na wewe baki hapo tuwasubiri.
Mgeni.
Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza. Mgeni wangu mgeni, karibu kuzimu, mahali pa siri na giza.
Wamenishika pabaya. Watu wa Mtambala Mvinyo wananitafuta. Inawezekana vipi? Shawali zilikuwa zipo tayari kuchukuliwa kabisa. Inakuwaje shawali zinaondoka kwenye mikono yangu tena mchana kweupe? Hii haiwezekani. Naona wamenisahau. Mmenisahau. Ngoja nikaangalie kwenye darubini yangu. Aliyedili kwenye hili nitamalizana naye. Nitamalizana naye.
Nisikilize. Sawa. Huyo Emolo ni mtoto mdogo sana kwangu. Hivyo hawezi kufanya kitu chochote kile. Sijui unaelewa vizuri. Nifuate.
Nuru, umefuata nini kwenye Guantanamo ya Emolo?
Nimepewa maagizo na kiongozi. Unahitajika nyumbani kwake sasa hivi. Tena ameniamuru ikiwezekana mimi na wewe tuongozane mpaka kwake.
Yaani hapa kama mwanajeshi nimeshajamba vitani, maadui wote wameshtuka. Kuna nini?
Hilo sio jukumu langu. Hata mimi sijui kuna nini. Na majibu ya maswali yako yote yapo kwa Lubanza.
Sasa nisikilize Nuru. Naomba nisikilize kwa makini. Hichi ninachokiona au ninachokifikiria kikiwa kinakwenda kutokea kweli, nitajua namalizana vipi na nyinyi. Mi huwaga sichekelei. Narudia tena, mimi sio 32. Twende.